Habari wapenzi watazamaji wa Health Matters, karibuni tena katika kipindi chetu mahususi kabisa. Na siku ya leo tuko na madaktari bingwa wawili ambao wako katika taasisi hii ya mifupa MOI, watakuwa wanaongelea upasuaji wa uhifadhi nyonga. Tuko nao hapa na hawa ni wataalam wa tiba na upasuaji wa mifupa katika taasisi hii ya mifupa MOI, na mpo pamoja nami mtangazaji wenu Dr. Consolata Shaya. Karibuni sana, naombeni mjitambulishe kwetu.
Jina langu naitwa Dr. Kennedy Nchimbi, daktari bingwa wa magonjwa ya ajali na mifupa katika taasisi ya tiba mifupa MOI.
Karibu sana Dr. Nchimbi.
Asante sana.
Naitwa William Mgisha, daktari bingwa wa tiba na upasuaji wa mifupa hapa MOI.
Karibu sana Dr. Mgisha.
Asante sana.
Hebu sasa Dr. Nchimbi, narudi kwako. Huu upasuaji wa hifadhi nyonga hasa ni nini?
Upasuaji wa uhifadhi nyonga ni upasuaji ambao unahusisha kufanya kifundo kikubwa ambacho kinapatikana katika kiuno, na kifundo hicho ni kama hapa ninavyoonyesha katika modo hii kwamba ni upasuaji wa uhifadhi nyonga ambayo inahusisha kuacha nyonga asili ambayo mtu amezaliwa nayo.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo nyonga hii ni kwamba tunakwenda kutibu mfupa wa paja ambao umevunjika maeneo haya, na sehemu hii inakwenda kutibiwa au kuungwa kwa vifaa maalum au vipandikizi ambavyo vinapelekea mtu kubaki na nyonga yake ya asili.
Sawa sawa. Sasa na duniani takwimu zikoje za upasuaji wa aina hii?
Upasuaji wa aina hii unafanyika sehemu nyingi hapa duniani, na sisi kwetu hapa upasuaji wa aina hii mara nyingi unafanyika katika vile vipandikizi au wale watu waliopata mvunjiko wa mfupa huu wa paja, eneo la shingo ya mfupa wa paja ambayo haikufanyiwa matibabu sahihi au ilifanyiwa matibabu lakini mtu akapata hakupona lile jeraha au ule mvunjiko. Kwa hiyo takwimu zinasema kwamba watu wengi kati ya watano ambao wamepatiwa matibabu haya kwa huku kwetu, kati ya watano basi mmoja kati ya watu watano lazima atakuja kufanyiwa upasuaji wa uhifadhi wa nyonga.
Lazima.
Lazima, kwa sababu lazima ile sehemu inaweza isishike kwa matibabu yale ya awali ambayo yamefanyika, kwa hiyo akaja kulazimika kufanyiwa upasuaji huu ambao ni maalum sasa kuhifadhi nyonga yake.
Na una hii upasuaji wa aina hii unafanyika yani duniani kwa watu wengi katika hizi takwimu unavyosema, yani kwamba kuna mtu lazima atafanyiwa. Kwa hiyo yani maana yake upasuaji huu unafanyika kwa mahospitali mengi mengi na ni wagonjwa wengi wanafanyiwa.
Ni wagonjwa wengi wanafanyiwa, kwa sababu mivunjiko ya aina hii ambayo watu wanapata au matatizo haya ya nyonga yanatokea ni zaidi ya asilimia 20 katika yote ambayo watu wanayapata. Kwa hiyo watu wengi wanaopata kwa mfano mvunjiko wa mfupa wa paja, wengi wanapata pia matatizo ya kuvunjika nyonga. Kwa hiyo sasa unakuta kikombe hiki kinakuwa kiko salama, lakini mfupa huu wa paja wa chini ambao unaweza kusimamia ndio unakuwa na tatizo.
Sawa sawa. Na Dr. Mgisha, kwa jinsi ambavyo tunasikia kuhusu upasuaji wa uhifadhi nyonga, umeanza kufanyika lini sasa hapa katika taasisi ya mifupa MOI?
Asante sana Dr. Consolata. Upasuaji wa uhifadhi wa nyonga hapa MOI umeanza kufanyika takriban miaka 3 iliyopita. Na hii ilikuja baada ya hizi mbinu za upasuaji wa uhifadhi nyonga kufundishwa kwa madaktari bingwa hapa MOI mwaka 2019. Mwaka uliofuatia mwaka 2020 ndo Dr. Nchimbi pamoja na wengine walianza kufanya upasuaji wa hifadhi nyonga. Ifahamike kwamba duniani kote upasuaji wa hifadhi nyonga unafanyika hasa kwenye nchi zinazoendelea kwa sababu wagonjwa wengi wanaofanyiwa upasuaji wa mvunjiko hasa wa shingo ya mfupa wa nyonga tunaita femoral necks, katika nchi zinazoendelea kati kama alivyosema Dr. Nchimbi, kati ya watano mmoja mfupa unagoma kupona. Kwa mfupa wa nyonga ukigoma kupona, femoral neck non union, upasuaji unaotakiwa kufanyika ni upasuaji wa hifadhi nyonga, na hasa kwa vijana chini ya miaka 60, na maana wagonjwa ambao wana umri wa chini ya miaka 60. Kwa hiyo umefanyika kwa MOI takriban miaka 3 sasa.
Sawa sawa. Na ni wagonjwa gani sasa wanahitaji msaada wa upasuaji huu?
Naam, upasuaji wa uhifadhi nyonga unafanyika kumwacha mtu akiwa na nyonga yake asili. Kwa wagonjwa ambao waliwahi kuvunjika mfupa shingo ya mfupa wa nyonga au walivunjika mfupa wa nyonga na hawakutibiwa inavyotakikana. Mfano, inatokea kwa baadhi ya sehemu, baadhi ya hospitali za wilaya wanashindwa kutibu hawa wagonjwa kwa wakati.
Kwa hiyo ni wajibu wa madaktari wakiwaona hawa wagonjwa ambao shingo ya mfupa wa nyonga imegoma kupona bila kufanyia upasuaji, wawalete MOI na waweze kufanyiwa upasuaji wa hifadhi nyonga. Lakini vile vile kuna hitilafu zingine za mfupa wa nyonga ambazo mtu anazaliwa na shida, shape au namna muundo wa mfupa wa nyonga ulivyo inamfanya mtu anachechemea. Kwa hiyo tofauti na mivunjiko ya mfupa wa nyonga, lakini pia kuna hitilafu za kuzaliwa ambazo mtu anaweza akafanyiwa upasuaji wa hifadhi nyonga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa na kuna hii tumesikia kuna kitu kinaitwa kubadilisha nyonga au kuweka nyonga bandia. Je, upasuaji huu sasa wa hifadhi nyonga na aina hizi nyingine za upasuaji ambao tumezisikia zinatofautiana?
Tofauti ni kubwa.
Naam.
Kwa sababu kwanza, tofauti ya kwanza ni kwamba kubadilisha nyonga kunahusisha vipandikizi vya aina mbili, ambapo kipandikizi cha kwanza kinakuwa kwenye shingo, kwenye kikombe cha mfupa wa kiuno.
Sawa sawa.
Kwa hapa watabadilisha hiki ulicho nacho cha asili na kuweka cha bandia.
Sawa.
Alafu pili, baada ya hapo wanakuja kubadilisha kichwa ambacho ni cha mfupa sasa wa paja. Hiki sasa nacho kuna kipandikizi maalum ambacho kinaingia mpaka kwenye mfupa wa paja huku chini ambacho kinahusisha kichwa. Baadaye wanakuja wanarudisha, sasa unakuwa na nyonga bandia. Na hii gharama yake pia ni kubwa kwa sababu hivi vifaa vina gharama kubwa. Lakini kuhifadhi nyonga ni kifaa kimoja tu, kwa sababu hatubadilishi kikombe, lakini tunachofanya tunaunganisha kile kichwa pamoja na mfupa huu wa paja huku chini kwa kutumia kipandikizi cha aina moja au mbili. Ambapo sasa hicho tunachosema kuhifadhi ni kwamba kitabakia kichwa chako cha asili ulichozaliwa nacho, na utabakia na kikombe chako cha asili ulichobakia nacho, na mguu utatembea bila masharti yoyote. Ukifanyiwa upasuaji wa kubadilisha nyonga, masharti yake ni makubwa. Kwa sababu sharti la kwanza, kwa mfano, huwezi kutumia choo cha kuchuchumaa. Wanaita Asian type.
Bwana.
Wanakuwa lazima utumie choo cha kukaa.
Sawa sawa.
Wakati ukifanya upasuaji wa uhifadhi nyonga, unaendelea na maisha yako kama kawaida.
Yaani unaendelea kama kawaida yani.
Yaani mguu hauna masharti. Hata upasuaji wa kubadilisha nyonga ule wenyewe huwezi kukunja nne. Lakini upasuaji huu tunaosema sisi, mguu wako unaweza ukaupeleka katika maeneo yoyote unayotaka. Hata wale wanaofanya sarakasi, kufanya msamba, unaweza ukafanya msamba. Na unaweza ukachuchumaa.
Jamani.
Na unaweza kurudi kwenye kazi zako, na masharti yanakuwa ni kidogo sana kama ya upasuaji mwingine wa kawaida.
Sawa. Na gharama zake sasa zikoje? Yaani sasa kama mimi nina mgonjwa wangu au kuna mtu anasikiliza na anajua kwamba na mgonjwa wangu katika vitu ambavyo amevitaja Dr. Mgisha kwamba huyu mgonjwa anastahili kufanyiwa uhifadhi wa nyonga, uhifadhi nyonga. Je, sasa gharama zake zikoje?
Gharama za kubadilisha nyonga ni kubwa zaidi mara 10 kuliko gharama za kufanyiwa upasuaji wa kuhifadhi nyonga. Kwa sababu kuhifadhi nyonga hakuna vipandikizi ambavyo vina gharama kubwa ukilinganisha na vile vipandikizi ambavyo vinatumika katika kubadilisha nyonga. Kwa sababu pale mtu anakuwa na nyonga bandia. Lakini hii nyingine ni kwamba unakuwa na nyonga yako ile ile, ila tunatumia vipandikizi, kwa kitaalamu tunasema fixation. Tuna fix ule mfupa wako, lakini ni kugeuza tu na kurudishia mahali pale pale ulipokuwa. Lakini sasa kubadilisha nyonga ni inahusisha kubadilisha hiki kikombe pamoja na hiki kichwa, ambavyo hivi vitu ni gharama kubwa. Kwa hiyo unalipia kile kikombe, unalipia kile kichwa, unalipia na kile ambacho kinaitwa stem ambacho kinaingia kwenye mfupa huku. Vile vyote ukivijumlisha unakuta gharama yake ni kubwa sana kuliko gharama za kuhifadhi
Nyonga. Sasa mnajua kuna maneno mmeongea ongea kitaalamu hapa. Hebu Dr. Mgisha tuambie. Hii ni mfano nikiingia hospitalini pale taasisi ya mifupa MOI. Nikisikia neno gani la kitaalamu najua kwamba huyu mtu daktari au nesi anaongelea upasuaji wa hifadhi nyonga. Neno lipi mnalitumia la kitaalamu?
Kitaalamu tunaita ni vagus osteotomy.
Hebu rudia tena.
Kitaalamu upasuaji wa uhifadhi nyonga unaitwa vagus osteotomy.
Sawa.
Lakini mgonjwa hapaswi kutabika sana na haya maneno. Ni kwamba anapokuwa na maumivu ya nyonga yanayotokana na mvunjiko wa nyonga Au hitilafu yoyote ya nyonga, ni vizuri aone daktari bingwa yoyote amshauri kama atahitaji upasuaji wa uhifadhi nyonga.
Sawa. Sawa sawa. Na kuna mambo hapa aliongea Dkt. Nchimbi kwamba kama nilikuwa napiga sarakasi nikifanyiwa upasuaji huu naweza nikarudi nikapiga sarakasi zangu, sijui msamba akasema, yani naweza nikarudi. Je, hamna madhara yoyote ambayo yanaweza kutokana na upasuaji wa aina hii?
Upasuaji wa uhifadhi nyonga kama alivyosema Dkt. Nchimbi ni upasuaji ambao unahusisha kumwacha mgonjwa akiwa na nyonga yake ya asili.
Sawa.
Na kwa hivyo movements au viungo, kiungo cha mfupa wa nyonga na nyonga kwa jumla inabaki na hali yake ya asili.
Sawa.
Hakuna masharti kama ya kuacha kukunja nne au kutumia choo cha juu peke yake au kushindwa kuendesha gari au kushindwa kufanya michezo. Kwa hiyo upasuaji wa uhifadhi nyonga utamrejesha mtu kufanya kazi zake za kawaida kama kawaida, kama ilivyo kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza karudi kwenye michezo, anaweza kaendelea na sarakasi, anaweza kuendelea na shughuli zake zote, kulima na kila kitu.
Sawa.
Na ndio maana nasema ni upasuaji ambao sio kubadilisha nyonga kwa lugha rahisi.
Sawa.
Na ni upasuaji ambao ni gharama nafuu. Na ni vizuri wagonjwa wafahamu kwamba upasuaji wa kubadilisha nyonga ni hatua ya mwisho kama mambo yote au mbinu zote za upasuaji zimeshindikana.
Sawa.
Kwa hiyo lengo la kuleta hii mbinu ya upasuaji ni kuleta nafuu kwa wagonjwa kupona mapema na kurejea kwenye hali zao za kawaida na kuhitaji ubadilishaji wa nyonga pale tu itakapohitajika.
Sawa sawa. Na sasa upasuaji huu una madhara gani sasa?
Kama ilivyo upasuaji mwingine wowote, madhara yapo lakini ni nadra na ni machache.
Naam. Sawa.
Kwa mfano anaweza kupata mguu kawa mfupi kidogo ambayo inatokea pia kwenye operation za kubadilisha nyonga vile vile.
Sawa sawa.
Lakini vile vile inaweza kwa wagonjwa wachache sana inaweza bado upasuaji huu usilete nafuu na kuhitaji operation za kubadilisha nyonga. Kwa sana sana hayo ndio madhara makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na upasuaji huu wa hifadhi nyonga. Na mara chache sana, na katika wagonjwa ambao tumefanya kwa miaka 3, wachache wanaweza kupata maambukizo, lakini kwa miaka 3 yote ya MOI hatujapata mgonjwa ambaye amepata maambukizi kutokana na upasuaji wa hifadhi nyonga.
Sawa sawa, asante. Na kuna muda ulisema kwamba kuna wagonjwa mnawapata kwamba labda wilayani huko kuna kitu hakikufanyika sawa sawa. Sasa kuna mpango wowote wa kusambaza utaalamu huu kwenye vituo vingine vya afya huko wilayani, mikoa mingine? Je, huu mpango upo?
Asante sana Dr. Consolata. Ni kweli kwamba wagonjwa hawa wanaohitaji upasuaji wa hifadhi nyonga ni wengi, japo sio wengi kulinganisha na mivunjiko mingine.
Naam.
Kwa hiyo hilo lipo kwamba inatakiwa utaalamu huu usambazwe kwa kuanzia hospitali zote za rufaa za mikoa kama hospitali za zono, hospitali kubwa kama KCMC, Bugando, Mbeya, Dodoma. Kwa hiyo hilo lipo katika mchakato na kwamba wataalamu madaktari bingwa watapewa hizi mbinu ili iweze kurahisisha upatikanaji wa huduma hii. Lakini kwa kuanzia ni vizuri ifahamike kwamba mbinu hii sio ngumu kama aina zingine za upasuaji na madaktari bingwa wanaweza kujifunza ndani ya muda mfupi na kuanza kufanya upasuaji wa hifadhi nyonga.
Sawa sawa. Na sasa kwenu wote wawili, kliniki haswa ni lini za matatizo ya nyonga hapa Taasisi ya Mifupa MOI?
Kliniki zetu sisi katika Taasisi ya Tiba ya Mifupa MOI ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, kwa sababu hakuna umaalumu wowote. Mgonjwa atakapofika kwa daktari bingwa yoyote ambaye ana uwezo wa kutambua, kwa sababu madaktari wetu wote wana uwezo wa kutambua kwamba huyu sasa kweli ni mgonjwa ambaye anahitaji kufanyiwa aina hii ya matibabu. Kwa hiyo kliniki ni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Tunakuwa na kliniki za madaktari bingwa ambayo mgonjwa yoyote ukifika basi ni rahisi kupata huduma hii na watakuhudumia au utaelekezwa sasa kwamba kwa mtaalamu yupi. Kwa hiyo mtaalamu yoyote ukimwona yeye anaweza akakuelekeza kwamba kwa mtaalamu yupi ambaye anaweza kufanyia upasuaji huu. Kwa sababu sasa hivi bado wengine wanajifunza, bado wengine wanaelekea ku master vizuri, kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo pale muda utakapofika basi wewe ukifika utapata hii huduma na utakwenda kwenye kliniki husika na utakwenda kwa daktari husika, kwa sababu hakuna daktari ambaye anamiliki mgonjwa. Wagonjwa ni wa taasisi na taasisi yote imejipanga. Wewe ukifika basi huduma hii inapatikana.
Sawa sawa. Na tunaomba basi mtuachie rai Rai kwa watoa huduma, kwa wagonjwa kuhusu haswa upasuaji wa aina hii ambayo mnasema kwamba hapa tu Taasisi ya Mifupa MOI ni miaka 3 tu sasa imekuwa ndo inafanyika. Hebu mnatuachiaje rai sasa?
Naam, kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba fahamu tu kwamba upasuaji wa kubadilisha nyonga ni hatua ya mwisho. Kwa hiyo mtu yeyote aliyevunjika mfupa wa nyonga ni vyema afahamu kwamba kuna mbinu zingine za upasuaji zinaweza kufanyika badala ya kubadilisha nyonga.
Sawa.
Mvunjiko wa mfupa wa nyonga utahitaji upasuaji wa kubadilisha nyonga hasa kwa wazee wenye miaka zaidi ya 60. Lakini mvunjiko wa mfupa wa nyonga, especially shingo ya mfupa wa nyonga, itafanyiwa upasuaji wa kuweka screw au upasuaji wa uhifadhi nyonga kabla ya kufikiria kubadilisha nyonga halisi ya mtu. Asante sana.
Sawa sawa, asante. Kwako Dkt. Nchimbi.
Mimi tu ni waase madaktari bingwa na madaktari wenzangu popote pale hapa nchini na nchi za nje pia kwamba huduma hii inapatikana hapa kwetu na tunaifanya kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo kama mgonjwa anahitaji huduma hii popote pale alipo, ana uwezo wa kufika mahali hapa na akaweza kupata huduma hii, kwani inapatikana kwa ufanisi mkubwa na bila masharti yoyote, ili mradi ufanyiwe tathmini ambayo kwa vipimo mbalimbali vifanyike, ambavyo hivyo vitatuhakikishia kwamba ni kweli sasa wewe hatua inayofuata ni kufanyiwa uhifadhi na sio kubadilisha, au wewe hatua inayofuata ni kufanyiwa kitu kingine, kwa sababu kumekuwa na wanasema kwikwi, wakati mwingine ukitangaza jambo sasa mtu anaona hata yule ambaye pengine hahitaji huduma hiyo akishauriwa anaona mimi sikufanyaje, sikufanyiwa, mbona na mimi mbona nilivunjika hivyo hivyo mwaka jana, lakini nimeenda mwaka huu ameniambia hivyo. Kumbe baada ya tathmini ina maana umeonekana kwamba wewe huu hautakusaidia, ila huu ndio utakusaidia. Kwa mfano Dr. Mgisha amezungumzia umri. Ukipita miaka 60 bado kuhifadhi nyonga hakutakusaidia sana kama kubadilishwa nyonga, lakini chini ya miaka hiyo bado kutokana na shughuli zako unaweza ukapata faida ya kufanya nini? Kubadilishwa. Kwa hiyo wateja wakifika, tathmini itafanyika kwa kliniki yoyote, atakapona daktari yoyote, na sisi wenyewe tuna mawasiliano ndani kwa ndani ya kuweza kulifanya hili jambo liwe rahisi. Kwa hiyo karibuni sana kwa huduma, na sisi tumejipanga vizuri.
Sawa sawa. Asanteni sana. Asante Dr. Mgisha, asante Dr. Nchimbi, na natumaini kwamba tunapata kitu, tumepata kitu, tumejifunza kuhusu mbinu hii ambayo kwa wengine ni ngeni, lakini hapa kwenye Taasisi ya Mifupa MOI imekuwa ni miaka 3 sasa unafanyika upasuaji wa uhifadhi nyonga, na wagonjwa wasikae nyumbani tu, wasikate tamaa, lakini kama walivyosema, njoo tibiwe, fanyiwa amesema tathmini kadhaa kadhaa, alafu unagundulika wewe unahitaji kufanyiwa upasuaji wa aina gani. Kaa chonde kwa ajili ya kipindi kingine, na asanteni. Usisahau kusubscribe na kushare kwa ndugu yako, rafiki yako, hata wewe mwenyewe. Usiendelee kusikiliza tu mara moja, endelea kusikiliza upate elimu hii mara kwa mara. Asanteni.